Mheshimiwa Spika, tuliwahi kulalamika sana wakati wa operesheni, lakini tukafika mahala tukakubaliana na waziri na tukaamua kumuunga mkono na zoezi la wavuvi haramu kwa kiasi fulani limepungua. Lakini Mheshimiwa Spika, sasa baada ya kutoka kwenye ule uvuvi ambao walikuwa na ukataa, hata huu uvuvi tulionao tena kuna tatizo kubwa Mheshimiwa Spika. Sasa hivi kwenye ziwa wizara imeweka masharti kwamba unavua mwisho sentimita 50 mpaka 85. Lakini Mheshimiwa Spika, mitego ile ile ambayo wizara ilipendekeza ukiitupa kwenye maji inavua mpaka sentimita 100 na kuendelea. Sasa inaonekana tena mtu akivua tu sentimita 86 na lenyewe ni tatizo, anatakiwa kuadhibiwa na kutozwa faini ya mamilioni. Sasa tunashindwa kuelewa, labda leo Mheshimiwa Waziri atakaposimama aniambie kwamba hiyo mitego uliyoitaka tuitumie, tutumie njia gani tukiitupa kule ndani isichukue zile sentimita 86, iwe inabagua zile unazozitaka. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Spika, sio kwamba haya masharti tuliyoweka watu hawavui. Nataka nikwambie Waziri Mpina, umeongeza magendo makubwa kwenye ziwa letu. Hii mitego unapoitupa kule kwenye maji, wanapopata zile samaki kubwa ambazo wewe huzitaki na zinashikwa na mitego yako, soko lake kubwa liko Uganda na Kenya, na hata viwanda vyetu vya sasa vilivyoko huko kanda ya ziwa hawakubali kupokea samaki inayozidi sentimita 85. Kwa hiyo watu wanazipata zile samaki wanapeleka kwenda kuuza Uganda.